Mbosso kwa sasa amekuwa ni kama mwalimu baada ya kumchapa fimbo za kutosha Alikiba kwenye kolabu ya Buju. Nafikiri kwa sasa ni zamu ya Jux. Ukiangalia pia Harmonize alichezea fimbo mbele ya Mbosso, na hivi sasa za ndani kabisa, baada ya kuona kwamba mashabiki pia na wao wanatia cheche na wanagonganisha nyaya kwamba Mbosso afanye kolabo na Jux, alafu tuone nani ambaye atatisha kwenye hiyo kolabo. Lakini ukiangalia kwa sasa huu uwezo wa Mbosso jamani ni kama ameupdate. Unaweza ukasema kwamba mwamba ni AI, lakini kumbe ni tungo na uandishi ambao kwa sasa anaweka kitofauti sana. Yani kwa sasa Mbosso bwana ni kana kwamba haimbi tena. Angalia vesi zake, angalia uandishi wake, utagundua kwamba Mbosso amekuja kivingine. Kwa wale ambao walikuwa nasema Alikiba ndo amekuja kivingine, lakini kumbe walikosea, yani walimfananisha Mbosso, pengine ameiba daftari la WCB, daftari ambalo lilikuwemo pale Wasafi walilokuwa wanalitumia kuandika nyimbo, ndo daftari ambalo Mbosso amelichukua na kwa sasa analitumia kama fimbo. Huu ni muda sahihi wa Jux pia kuonyesha kwamba je, Mbosso anamuweza. Kwa Diamond ameweza kukaza, na ukiangalia pia chemistry ya Jux na Diamond imekuwa ni nzuri sana. Yani bonge moja la kapo la vibe la kimziki kiasi kwamba hakuna ambaye anafunikwa sana. Yani kila mmoja anaua kwa upande wake. Hata kama Diamond atabakia kwa Diamond, lakini Jux anajitahidi sana kukaza mbele ya Diamond Platnumz. Sasa huu ni wakati kama pia Jux, je, anaweza akafua dafu mbele ya Mbosso? Ni kweli kabisa tunaona kwamba collab ambazo anafanya na Diamond zinaonyesha kwamba Jux kweli amekuwa kweli kweli na hanaga masiala anapopewa kolabo. Lakini pia tunataka tuone kwamba je, tukawachonganisha tukamweka Mbosso na Jux wakafanya kolabo, nani ambaye anaweza kaibuka kuwa man of the match? Kwa sababu kwa sasa hivi na kwa muda huu Mbosso kashatangaza vita kwa wasanii wote. Tena pengine huu ni wakati pia tuangalie Diamond akimshirikisha kwa mara nyingine tena Mbosso wa 2026. Je, Diamond atafua dafu mbele ya Mbosso? Iniachana yule Mbosso ambaye alikuwa anajibanabana pale Wasafi. Huyu ni Mbosso mpya wa 2026, Mbosso wa AI ambaye tunamwamini, na pengine naona kabisa kwamba Diamond akija kichwa kichwa mbele ya Mbosso aisee, yani hata kama kweli kabisa Diamond amekuwa kikaza, anajitutumua sana, lakini Mbosso wa sasa hana masiala. Kama Alikiba alichofanyiwa nafikiri ni uzalishaji ambao pia ni kama wa kumlawiti mtoto wa kiume. Jamani, hatujapenda mashabiki, tumekwazwa na alichokifanya Mbosso Khan. Yani ametudhalilishia mfalme wetu Alikiba ambaye tunamheshimu, na kwa sasa pia tumemweka kwenye tension kubwa ya kushindana na Diamond Platnumz. Sasa the all time kama kawaida, msanuaji wa HatuboiMedia, and this is how we do. Tukutane next time.